Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kuachia kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu. Ngoma hiyo bwana ni kwamba imepokelewa vizuri sana na watu wengi tofauti tofauti, wadau wa mziki kutoka hapa Tanzania kutokana na vitu ambavyo ameamua kuvizungumzia humu ndani ya Harmonize, na watu wengi sana vimewavutia kwa sababu ni inspirational song, na tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anasifika ni kwamba yuko vizuri sana katika kutengeneza ngoma ambazo zina inspire vijana. Kwa mfano kuna nyimbo kama vile Jeshi, kuna nyimbo nyingine ambayo alishawahi kuitoa kama vile Matatizo, Never Give Up na ngoma nyingine kibao ambazo ni inspirational song kwa ajili ya kuinspire watu waweze kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika aspect za maisha, katika kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. So this time around ni kwamba Harmonize bwana ametoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mwaka ni Wangu, akiwa ana inspire vijana na watu wengine ambao wanapitia nyakati ngumu katika kutengeneza maisha yao. Kwa hiyo amedondosha ngoma hiyo ya Mwaka Huu ni Wangu kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wanapata inspiration kwa ajili ya kuendelea kupambana na vitu vingine kama hivyo. So this time around bwana, katika hii ngoma ni kwamba Harmonize ameimba vitu vingi sana ambavyo ni point, zimeibuka mada nyingi sana ikiwemo mada ya watu kudai kwamba kuna msanii ambaye amedai kwamba ile ngoma ni kwamba idea imetoka kwake, yani Harmonize amecopy idea kutoka kwake. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana jioni aliweka posti katika Insta story ambayo ilikuwa ni caption ambayo inasomeka kwamba alikuwa kama vile, in short ni kama vile alikuwa akiomba radhi kwa mashabiki wake, kwa sababu hii ni kama mara ya pili hiki kitu kimejitokeza. Kama unakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwa mwaka huu Harmonize na Killy walitoa ngoma ya, kuna ngoma ya Killy ambayo alimshirikisha Harmonize. Katika hiyo ngoma ni kwamba katika hiyo ngoma ya Killy ambayo inakwenda kwa jina la Ni Wewe, mule ndani bwana ni kwamba Harmonize alishirikishwa, lakini katika wakati alivyokuwa anaingiza verse zake ni kwamba Harmonize hakufanya kitu ambacho ilikuwa ni kama vile signature move ambayo huwaga anafanyaga Harmonize katika ngoma zake nyingi, lakini katika ngoma hii hakufanya hivyo, kitu ambacho watu walikuwa wana complain na ni issue ambayo ilikuwa kama vile ilichekesha na kufurahisha watu wengi sana. Ni kwamba watu walikuwa wana complain kwamba Harmonize bwana hakufanya kile kitu ambacho alikuwa anafanya katika ngoma zake nyingine, na ni kitu ambacho kimempa umaarufu na kimekuwa kikiwakosha na kuwafurahisha watu wengi sana, wadau ambao wanamfuatilia Harmonize na kumkubali kazi zake. Tumeona kwamba Harmonize akiwa anataka kuimba huwaga anakohoa, alafu anasema yao yao au anaita jeshi na vitu vingine kama hivyo. So katika ngoma ile ya Killy hakufanya hivyo, kwa hiyo watu wakadai kwamba wanaomba Harmonize arudie ile ngoma irudiwe, amesahau kukohoa. Lakini pia vile vile tukaona mpaka watu wametengeneza mpaka mabango, wakawa kama vile wamepiga picha nyingi sana za mabango ya watu wakiwa wanazungumzia hiyo issue zilisambaa mitandaoni kuhusiana na hilo swala la Harmonize kwamba katika ile ngoma yake na Killy hakukohoa. Sasa this time around ametoa ngoma yake yeye mwenyewe officially, ambapo ngoma hii nayo pia inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu. Harmonize pia amesahau kufanya hivyo pia, yani hakukohoa bali tu alisema tu yao yao na vitu vingine kama hivyo, lakini kile kikohozi ambacho kilikuwa kimetrend sana kama signature move ya Harmonize katika ngoma zake alikuwa hajafanya hivyo. So Harmonize mwenyewe ameshtuka na kugundua hilo swala, ambapo ni kitu ambacho unaweza kukichukulia kama vile ni simple, lakini of course kina matter kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho mashabiki zake wamekuwa wanafahamu kwamba Harmonize akitaka kuimba lazima afanye hivyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameomba radhi kwa mashabiki zake kwamba anawaomba wamsamehe kuhusiana na hiyo issue kwamba amesahau kukohoa katika ile ngoma yake mwanzoni, ambapo kupitia ukurasa wake hapa ameandika kwamba hili la kuto kukohoa kwenye hii ngoma yangu mpya Mwaka Wangu halitojirudia. Ameandika hivyo, amesema kwamba hili la kuto kukohoa kwenye hii ngoma mpya Mwaka Wangu halitojirudia tena, nisameheni. Alafu akasema yao yao. So hicho ndo kitu ambacho, hiyo ndo caption ambayo ameiweka Harmonize katika Insta story yake kuhusiana na hiyo situation ambayo imejitokeza. So ni kwamba page nyingi sana kiukweli zimefumuka na kuzungumzia swala hilo la Harmonize ku apologize au kuomba msamaha kwa mashabiki kwamba amesahau kukohoa katika ngoma yake hiyo mpya ambayo imetoka hivi karibuni. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba ni headline za mwanamuziki Konde Boy Harmonize ambaye ametumia Insta story yake kuomba radhi kwa mashabiki zake baada ya kushindwa kukohoa katika wimbo wake mpya wa mwaka huu uliotoka siku ya jana.
Staili na mtindo huo wa kukohoa katika kutoka kwa mwanamuziki huyo ambayo imekuwa akiitumia kama sign tune yake katika intro za nyimbo zake zote, yani pale mwanzoni. Imeonekana kuwa pendwa sana, imependwa sana na mashabiki zake haswa katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo Harmonize ameomba radhi kwamba alisahau kufanya hivyo katika ngoma yake hii mpya. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ameomba msamaha kwa mashabiki kutokukohoa kwenye wimbo wake mpya wa Mwaka Wangu. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ya Mamlicho amesema bwana kwa hiyo kapata malalamiko, yani amegundua kwamba mpaka Harmonize ameona ameamua aombe radhi, ina maana kwamba amepata malalamiko, watu wamemlalamikia kwamba imekuwaje amesahau kukohoa. Lakini pia vile vile kuna page hapa Bongo Trending Habari wameposti na wenyewe pia kuhusiana na hiyo habari, wameandika kwamba bwana Harmonize anasema kwamba msameheni sana kwa kutokukohoa kwenye wimbo wake mpya Mwaka Wangu ko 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 yao yao. Ameandika hivyo afu akaweka emoji za kucheka. Nikki Mastori ameandika kwamba bwana Harmonize anaomba radhi sana kwa kutokukohoa kwenye ngoma yake mpya. Sasa maoni ya watu ukija katika upande wa maoni ya watu, zile comment pale chini katika comment section ni kwamba kila mtu bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hicho kitu ambacho kimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Najma Hawa anasema bwana kazingua, mimi napendaga sana kile kikohozi chake. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pierre Dream TZ amesema kwamba bwana irudiwe irudiwe, anasema kwamba kiukweli bora hiyo ngoma irudiwe. Kuna mtu hapa anaitwa Amsami 2512 amesema bwana kiukweli amuombe Mungu. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli bwana bila kikohozi ngoma hatuielewi. Maoni hayo ya watu ni mengi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana sasa si atumie dawa kama anakohoa. Kuna mtu amesema bwana huyu jamaa ameshaanza kuwa comedian sasa, huyu anayekwenda kwa jina la Masho Inki amesema hivyo. Kuna jamaa hapa amesema bwana da kiukweli Konde Boy ni hatari sana, anaitwa Deus Dennis. Kuna jamaa hapa anaitwa Robert Dauda 71 amesema kiukweli umakonde mpaka uje umuishe sio leo. Huyu hapa anaitwa Bianca TZ underscore amesema bwana ndo maana nampendaga sana huyu jamaa. Kuna mtu anaitwa Kelvin Ali TZ amesema kwamba bwana huyu ndo mjomba Nchumali bwana. Ni kwamba ndo hivyo kuna watu wamefurahishwa na Harmonize kuomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea, lakini pia vile vile kuna watu ambao wameona kama vile Harmonize amekuwa comedian, anapenda sana kufanya vituko kama hivyo na vitu vingine kama hivi. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hili mara baada ya kuonekana Harmonize akiomba radhi au kuomba msamaha kwa kitu ambacho kimetokea, kwamba amesahau kukohoa katika wimbo wake mpya ambao umetoka hivi karibuni unaokwenda kwa jina la Mwaka Wangu. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako kuhusiana na swala hilo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.